So tu ni hapa. Mbona location?
Tuteremke, tuwezi enda na gari huko.
Si tunashuka alafu tutembee. Nisaidie simu basi.
Hapa iko safe.
Hapa iko very safe.
Ama tungeteremka teremka nayo chini. Ama iko tu sawa hapa.
Hapana, tutateremka wapi?
Ama hajafunga buti.
Aya, tushuke.
Ama naona vitu gani wewe?
Jaramba, usisahau simu jamani.
Hizi zilikuwa za Jaramba zenye anaenda kunini ama ni gani hizi? Oh yeah.
We, twende huko.
Hai, Mungu tuongoze.
Mm.
Anaweza kukubebea?
Mwako
Ah, sawa, asante.
kwa picha.
Kujifanya slay queen. Unajua sasa hapa ni kujifanya ni kama hata hujui mwenzako.
Unajua unafaa usurvey, ya. Usurvey the land kwanza, unajua.
Mm.
Tuangalie ni nini, na unajua tuna picha ya huyu Ali.
Unajua pia nikiweza kama hivi napenda kukaa hapa.
Hapo kwa tracking hawako kutumia picha yake kwa ya ID.
Ah, nini nilikuwa naangalia hizo vitu messages kwa bwana ya huyu, simu ya bwana huyu, alafu haiku nini hakuwa ameweka profile picture, inaweza ona vizuri
Mm.
Sija anaweka fake, anaweka
Ah, hii ambayo tumetrack sasa hii ya is it Ali?
hiyo namba hiyo.
Ya Ali, ya Ali.
Yes.
Anauliza ya Ali.
Hiyo lazima mtatumiwa picha yake.
Wa. Rudi tu ufunge haki. Pole.
Oh, alikuwa hajafunga gari.
Hajafunga.
Itabidi mmemngojea.
Tumngoje.
hatuwezi enda hivi.
Hatuwezi enda.
Hey, wacha tukae hapa kwa kivuli. We. We. Jua.
But hata angesongesha huku, naona kuna mahali angeweka.
Angekuja hata angete. Ama mwambie alete hapa.
Angeweka huku mahali at least hata kuna hapa. Mm.
Ama si mwambie mimi nani?
Kuna mahali huku anaweza weka.
Bella, kuja nayo hapa.
Sasa tunaweza songa tukimwangalia mahali pazuri.
We
Survey, survey.
Huku najua huwezi trust mtu yote.
huko hata by the way vile naingia hivi tunaona tumeweka mbali sana.
Mahali hapa. Pako sawa hapa, nani atapita hapa?
Hata si hata watu si kuna nini? Watu kama hawa wanaweza muangalilia wenye wako na vibanda hapa ama
Hapa pako.
Hapa. Si ndio?
hapa mahali kuna jua. Ah, kuna kivuli, sorry.
Kona sana. Juu ya lori.
Isiwekwe kwa kona au pale.
Toa hii miba. Toa hapo miba. Miba.
Miba ama mwiba. Unaniambia nitoe miba?
Mwiba.
Ah, mofa. Ni mwiba. Ukiniambia nitoe miba tena itakuwa umetumia lugha yako vibaya. Mary. Mary. Afande Mary, si umwambie tu alete huku. Humuoni?
Pasipoti amedanganya,
Ah, si ndio yule.
amesema huku huwezi trust mtu.
Mm?
Ah, kuna wazuri na kuna wabaya.
Kuna wazuri na kuna wabaya.
Yaani katika wabaya 10 naweza kuna wawili wazuri.
Watano wazuri. Katika watano kuna wawili wazuri.
Hata katika 10 wawili tu. Na hii nayo imewaka.
Ama hapo.
Hapa ni kwa kona sana.
Ameenda wapi? Ama kuna njia huko. Asikanyage zile dogi yake. Anapeleka wapi? Ama basi tufuate tu yeye huko.
Sasa sijui kama hii njia inafika baharini.
Eh?
Hii njia sijui kama ndio inafika baharini.
Tutajua tu, tunaenda tu polepole tu tukichunguza.
Huko nasikianga mahamri ni tamu sana. Mahamri sijui zinaitwa nini zile.
Tutaja kuyakula tu.
Bajia, viazi karai.
Bajia, viazi karai. Vitu unakula unasikia vizuri.
Saa ingine mimi hujaribu kuimagine kama hii bahari ingekuwa Nairobi, simngelipishwa kuogelea.
Tungelipisha kila kitu Nairobi ni kulipisha jamani.
Ingekuwa balaa.
Hata kwa jirani ukienda kuomba maji labda utaambiwa uko na shilingi ngapi? Huku nimeona mko na
Ah, maji huko hanyimwi mtu.
watu wako na roho safi yani.
Jaramba, hizi ndizo zinaitwa viazi karai.
Jambo jambo. Eh?
Hizo ndizo zinaitwa viazi karai.
Aha. Sasa wewe unasema ni mzito ukikula hizo.
Ha? Nakuwa mzito zaidi eh?
Oh. Eh.
Staki. Staki sababu staki Mary akuwe na historia yangu.
Msijali Miriam, msijali. Sina ubaya.
Jamani. Yaani tumemwibia siri akatuacha.
Niko
Ameenda akapata parking mzuri.
Wapi? Wapi mahali ambapo tumuoni?
Unaenda namna gani?
ni kama ndio ile food.
Ndio ile huko.
Oh, amepeleka huko.
Eh.
What?
Hata naona hapo ni safe.
Sasa tumwangalie.
Eh.
Ndizi wauzaje mama? Ndizi?
Yes, so mko ready, mko ngangari. Mmeshika zenu, si ndio?
Tuko sawa. Wewe tumeshika.
Hebu cameraman, unaona?
Uko nayo, si ndio hii?
Iko?
Iko hapa.
Tumekaribia. Si twende ni hivi. Ama tungoje kidogo.
Jaribu hivi twende.
Ngoja.
Kuna station inaonyeshana nini sasa? Sasa zile nguo zako ziko hapa, zile ambazo uko ndani unabadilisha.
Nani anaenda kunichia huko mbele? Nani anitwaje? Nimesahau hata jina yake.
Mbona mnabaki?
Tundoa sisi.
Unajua ukivaa hizi hakuna mwenye atajua wewe ni nani.
Lazima ufiche kazi.
Utakuwa tu kama mwenyeji.
Huyo mwingine Afisa Njaramba venye umemwitisha amekataa kufika ama? Afisa Njaramba.
Jarambo ongeleshwa.
Huyo mwingine amekataa kufika au kumeenda aje? Huyo mwingine alikuwa
Huyu kuna assignment amepewa. Ndio kidogo. Amesema akimaliza atakuja.
Lakini tuko sawa, mission haiwezi simama sababu ya mtu mmoja.
Lakini anakuja. Ningekuwa peke yangu ningemng'ang'ania, lakini niko na nyinyi. Sina wasiwasi.
Ni kweli.
Yes.
Oh, yes. Sasa sijui utatafuta tu mahali utabadilisha kwa hizi, si ndio?
Haya. Haya.
At least usikae ni kama.
Ndio hiyo. Unaona venye traffic inasonga. Unajua tuwezi enda sote. Si ndio officer?
Yes.
Tuwezi enda sote. Sasa ni kama mimi nitaenda. Sasa huyu pia first of
Sasa
Alafu tena pia mimi
all Miriam hawezi enda.
unajua ni mama ya mtoto.
siwezi enda, siwezi enda.
You never know kama obvious hawezi kuwa wajui Miriam ni nini. So hiyo location inaonyesha huku ndio hii. Utaifuata tu pole pole, utaweka walking distance, a walking map. Sio hiyo ya gari. Weka walking map ndio mpate poa.
Mm.
Yeah.
Sawa. So, okay, I hope Mofa, I hope Miriam na Bella mtakaa safe.
Si tutawa watch. Tubaki na gani moja na Miriam. Yeah. Na nyinyi muende.
Afande atabeba moja.
So
Juu hatuwezi enda nazo zote.
So mimi nitakuwa nyuma yenu.
work smart. Hapana, tusiende nyuma yao. Miriam, unajua huwezi kuwa ujulikane na magaidi wa bwanako.
Tubaki tu.
Wanaweza kuview, hata mtu anaweza simama pale na view tu.
Sasa Mary tu na Jarambani wanaenda.
So wewe utakuwa nyuma but with a distance.
No, hata tutasimama hapa.
Wacha basi tukae tu hapa. Wacha nyie
Okay.
We'll be watching in a distance.
endeni.
Ama tukiona mnasonga sana tunafuata tu pole pole but mbali.
Sasa vile mnasonga tutakuja, yani kwa umbali sana.
Sawa. So, I guess si, na sifai kuwapea idea nyinyi ni makarao. Mary, you know venye mtenda mu approach mtu ka huyo, si ndio?
I know.
Kuna ideas mingi mnaweza approach kama sister na brother, bibi na bwana,
Wacha tujaribu bibi na bwana.
No, tunaenda tu kama husband na wife. Husband na wife.
Kama bibi na bwana.
colleagues, mfanye wakwangi wa sharp.
Mi naelewa, naelewa.
Sawa.
So this is the location.
Ifuate.
Na inakaa iko mbali sana.
Sawa. Haiko mbali
Haiko
Haiko mbali.
sana. Si hata
mbali.
Iko tu ukipiga hii
ukiangalia iko
Hii ni like 200 meters ama yeah.
nini
Unaona?
Sawa.
Sawa.
Si mtani signal ama signal Miriam in
Ina head north east ama ina head
In case of anything nitakusignal.
case of any. Sawa.
Oh God, God.
We wish you all the best.
Haya.
Thank you so much. Wacha si tuelekee.
Hope tutapata mtoto. Hope.
Aki Mungu aende na nyinyi.
Niamini.
Kai, mimi
Sawa.
Sasa sawa.
nasikia kuwafuata
Afande.
Wewe usijaribu kutu ona, shika huyu.
lakini siwezi.
Juu ataanza kunisumbua kunifuata.
Sawa, Miriam. Magoosebumps. Tulia pale.
Sawa. Tulia hapo. Sawa. Thank you.
Sasa itabidi tu approach kama bibi na bwana.
Ndio asishuku unajua.
Waone ni kama tuko holiday.
Ndio yes, tunamwambia tumekuja tu kujivinjari huku.
Naomba kitu yote ni hizi slippers ni mchango. Kama kuna kitu unaona inakuzuia unaweza acha saa hii.
Kama hizi. Hata mimi ningetembea bila viatu.
Miriam. So kama kuna kitu unaona
Hata nitembee bila hizi viatu. Kwa hii simu hata si necessary yangu.
Mi lazima niende na hapana, kaa tu nayo.
Oh.
In case of anything tunapiga tu. Sawa. So unaona tukifika pale tunaenda tu polepole tu, tunajifanya ni wapenzi, bibi na bwana, tumekuja kujivinjari.
Kabisa.
Unaona?
Na bado ina read.
Bado inaridi, bado inasonga.
Okay. Okay.
Inasonga.
Na afande unaweza panda hii kitu kweli?
Unaona? Ha, mi mwenyewe muoga jamani, nitapanda saa ngapi? Mi mwenyewe naogopa.
So mko rada sawa? Tuendelee huko kwanza tusiingie kwa
Cha tutembelee. Bado tunasonga tu. Naona huku watu wenye wana Wanasikia vizuri.
Watu wanajienjoy kabisa.
Huku si kubaya pia.
Na naona haiko mbali sana.
Haiko mbali.
Wameanza kuread kabisa.
Inarudi.
Oh.
In 3 minutes. Twende tu.
Na hii bahari ni kubwa sana hii.
Kubwa sana. Naona kutoka kule kufika kule, hata in fact hata huwezi ona mpaka kule mwisho.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Huwezi ona mpaka huko. Ni kubwa sana, kubwa sana.
Okay. Haiko mbali kabisa.
Iko mbali. Je, nimetoa viatu juu nimeona nitateleza teleza.
Huku ukivaa viatu basi haifanyi kazi hiyo, hata kutembea ni shida.
Hazifanyi. Si ndio?
No, 3/4 ya kila mtu hana viatu.
Ana Twende tu.
Naona si mbali kabisa.
Si mbali.
Sasa hii tutamwitisha kama unaona kama ile boti la huko mbele, ndio sasa tunataka hii boti.
Unaona naye tukifika pale tunajifanya kabisa si ni wapenzi, tunamwonyesha like tumeoana.
Yes.
So
Nimekuelewa.
tumeshuka. Si tuende tu tujifanye 1 2 1 2 mpaka yeye mwenyewe afanye nini?
Okay.
Aingie box.
Okay.
So asishuku kana kwamba tunafanya chochote kile.
Hata ni mzuri nimekuja na yule, tumekuja na mama yake,
No. Mamake angeanza angeanza, hey, mtoto wangu ni wewe uko naye, unaona?
angeleta Felix. Yes, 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 angeharibu kabisa.
So
Angeharibu.
ndio hii inawaka red.
So na, kama sijakosea naona ni kijana ako mbele yetu. Naona ni kijana ako mbele yetu upande wangu wa nyuma.
Unamwona
Ni kijana.
yule mwenye ameshika karatasi amesimama hapa.
So ukiangalia bado, si unaona bado ina yes. Yes.
Hebu muangalie ni kana kwamba umuone
Ah, okay. Sasa unaona huko?
huko.
Ehe. Hiyo hoteli yote.
Naona mi hata ningependa kufika kule.
Sasa mwanzo si tungeanza na ile.
Ndio huyo
Na hoteli ni mzuri.
sana.
Very nice, very nice.
Naona venye ni kubwa.
Ah, kabisa.
Iko sawa sana. Sasa si utaanza kumwongelesha.
Sasa.
Nimeona hapa kuna mwenye amenitumia 500. Ndio nashangaa ni nani, lakini sawa tu.
Mimi nafikiria tu kijana. Habari yako?
Halo, shikamoo.
Yes.
Vipi? Kwa salama?
Usalama.
Mimi naitwa James. Mimi bibi yangu tumesafiri kutoka Nairobi.
Nimekuja tu starehe.
Naitwa Rajabu.
Yes. Tuge sijui boat ride mtu anaanza wapi?
Si naweza tu kuwekea hii kidogo kidogo tu, si kitu mbaya jamani.
Boat ride mnafanya na pesa ngapi?
Hii kama 500.
500. Ah, we ni mwenye, okay, we ni boat rider wa huku ama vipi?
500.
Ni nani lakini
Wewe uko tu pia kujivinjari?
Okay.
Ah.
Sote wawili 500 ama ni mtu mmoja?
mtu mmoja 500.
Oh, hiyo ni 1000.
1000.
So yaonekana ni quite expensive.
So
Mbona walipisha hivyo kutufikisha pale ama hapa katikati?
na sisi ni Wakenya wenzako
Hapa enda tembea.
Watatembeza kuzunguka kule ama?
mpaka huko.
Hatuenda kwa mbali lakini tutaenda.
Sisi tumekuja huku kujivinjari, tumekuja kuona maeneo venye yanakaa.
Yeah.
Ndio maana
Hautatufikisha kwa ile meli huko?
Hatuwezi fika kule.
Oh, ni hapa hapa.
kwa meli. Kwa nini?
Kule kule deep sana, hatuwezi fika.
Oh, kule ni deep sana. So tunatembelea tu hapa.
Hapa tu alafu tutarudi kwa
Hivi nauliza, oh, wewe uko wafanya kazi humu ndani ama wewe uko tu starehe zako?
huwa nakuja tu nikifanya kazi kutoka.
Oh, unafanya kazi
Oh,
Lakini huwa nakuja
ukitoka.
mvuvi, oh,
kustarehe, vuvi na nini.
Ah.
kushughulikia wageni.
Oh.
Kushughulikia wageni.
Oh. So hakuna kitu yote yetu tukienda na hizi, hakuna kitu tunaweza poteza.
Na hakuna kitu mbaya.
Ah, okay.
Si unaweza tu kutembeza kidogo tuangalie angalie.
Tuangalie.
Unatembeza kidogo.
Ndio. Hivi nauliza,
Ndio.
huku
Umesema wafanya tu hizi biashara, like unajua pia sisi ni wafanyi biashara. So na unakuja tu unafanya kazi yako mdogo mdogo inaenda.
Naenda.
So ni kazi yako ni ipi, boat ride ama unafanya
Boat rider wana kama pengine mtu ataka boat rider, namuunganishia na huyo bosi, boat rider atembeza.
Ah, okay.
Hiyo ni vizuri. Unajua hata sisi tumesema wacha tukuje pia tunafanyanga biashara, so wacha tukuje tukatulie tulie.
Nafanyanga biashara gani ama kwa nini ama nyinyi wafanya biashara gani ama ni
Sisi tumesafiri kutoka Nairobi.
kutoka Nairobi?
Sisi ni walimu.
Walimu.
Iko mkutano hapa Mombasa ya walimu. Tuko wengi sana. Hukuona walimu huku. Mabasi zimepakiwa mingi huko.
Naona hata vile nilikuwa nakuja hivi kwa kuna baba.
Eh. Tuko wengi sana huku.
Ila mi nauliza juu, okay, tunafanya ualimu na pia nimesikia biashara. Kuna biashara kadhaa zafanywa huku ambazo hata mi ningependa sana kuzifanya. Nimesikia ziko na pesa, mihela.
Ni kweli.
Biashara ziko zenye fanya na pesa ukapata pesa tena nzuri nzuri zina faida, na faida mingi
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Zina faida mingi. Hivi nimesikia biashara kama hii ya kuuza watoto pia si kazi mbaya. Ni kazi ingine ambayo inaleta faida kubwa.
za watoto.
Na ni kitu
Wewe unaangukia pesa zako unasonga ukisonga.
unapata pesa pap.
Hiyo biashara
Unaielewa?
naelewa yafanyika, lakini kuna
Mhm. Iko na nini? Iko na challenges ama wamaanisha vipi?
challenge zake pia, kwa sababu za watoto si biashara ndogo,
Unajua? Mm. Mhm.